Sio kawaida kwa rais kuzuru maboma ya wakazi wa mashinani, lakini kijiji cha Ndigoini kilipata fursa ya kumpata mgeni asiye wa kawaida wakati rais alifika hapa akiwa ameandamana na viongozi tofauti. Rais alikutana na wanakijiji waliojawa na furaha, kila mmoja akijitafutia fursa angalau ya kumsalimu, huku wengi wakiachwa vinywa wazi wakati alipoingia katika nyumba zao kuona jinsi mradi wa utoaji nguvu za umeme umekuwa ukiendelezwa.
Mkuu president wetu, tunafurahi sana kwa kutembelea sisi hapa Ndigoini. Tunafurahi sana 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 kumuona hapa Ndigoini. Watu wengi walikuwa wanasema ati hapa ni hakuikarwo ni nyamu, ni munyama. Na sasa ni watu tunakaa hapa, anatutembelea, anakuja na ndege ya kibiririki, tunafurahi sana. Tunamuona macho kwa macho, hata mimi namsalamia, nilimsalamia na mkono. Tunafurahi sana hapa Ndigoini.
Niko na furaha mingi sana moyoni kwa kuwa enyewe hatujai kuwa na stima tena, hata hatujai tarajia kama itaweza kuwa huku, lakini siku ya leo tuko na stima. Tumetoka kwa mafuta ya taa, sasa tumeingia kwa stima. Hata charging ya simu imekuwa sasa rahisi, kwa sababu kwenye tunapelekanga simu charging hiyo tunalipanga 20.
Nilimwambia nilikuwa na shinda juu ya mahali watoto wangu ya kulala.
Mradi huo unaofadhiliwa na serikali pamoja na Benki ya Maendeleo barani Afrika unakisiwa kugharimu shilingi bilioni 15 kote nchini, huku kaunti ya Nairobi ikipata shilingi milioni 700. Wakazi wanatozwa shilingi 15,000 ambazo wanafaa kulipa katika kipindi cha miaka miwili.
It will cover 67 people, which homes which will be maximized under this. Kiambu will get 702 million out of the, that is the first phase of 13.5. The people who will benefit household will be 18,200. If you multiply by the standard 5.5, you can see in Kiambu County, 100,000 people will benefit out of this. Phase, that was 13.5.
Kwa mujibu wa Waziri Keter, wizara yake imesambaza asilimia 70 ya nguvu za umeme kwa taasisi muhimu nchini na sasa inalenga kuhakikisha wananchi pia wananufaika.